Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea moja kati ya story hivi ya kuhusiana na QueenDareen pamoja na Isihaka Mtoro, mume wake huyo. Na sasa hivi bwana, kuna kitu kingine ambacho kwa kweli kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kabisa kwamba Isihaka Mtoro alikuwa na mke wake mwingine mkubwa kabla hajampata QueenDareen.
Yeah.
Kwa maana Isihaka alikuwa na familia yake kabisa.
Alikuwa na mke wake mwingine, lakini alikuwa anampenda, kwa alikuwa akimuona QueenDareen pale jukwani alikuwa anapiga show anafanyeje?
Unaona? Yeah.
Sema sio mwanamke natamani sana sio ndiye nije niwe naye.
Au alipenda pesa nini? Ile familia si unajua?
QueenDareen ana pesa kweli?
Ah, si unajua familia?
Wow, hamna, unajua Huenda alipenda hii kama kupenda kabisa.
Yaani anatoka toka kwa Mondi.
Unajua bana, mtu unajikuta kila mtu anasema kuna kila mtu kila mbuyu na shetani yake wanasema Na kila mbuzi hula kulingana na urefu wa kamba, si ndivyo? Kwa hiyo huenda na yeye alimpenda. Unajua mtu anaweza kuwa anampenda, kwa mfano labda mimi nimpende Beyonce, yupo kule Marekani. Kwa hiyo kesi natamani niwe naye, unaona? Na kwa sababu namuona tu kwenye show, namuona kwenye video, kwa hiyo natamani kuwa naye. Kwa hiyo na yeye huenda alikuwa anampenda kitambo. Anasema atampataje? Ikafikia hatua japokuwa na mke, lakini akabidi apambane kuweza kumpata.
Ya, sasa baada ya kumpata bwana, tunafahamu kabisa kwamba kuna stori ambazo zilienea mitandaoni kwamba QueenDareen kasababisha bwana mke mkubwa wa Isihaka ambaye anaitwa Sabra kupata nini ile wanaita kupata msongo wa mawazo, depression, unajua zile, mpaka kawa yale maneno anazungumziwa kwamba bwana amelazwa hospitalini anaumwa vibaya ya, hoi, kwa sababu huyu Isihaka Mtoro alienda kumuoa QueenDareen pasipo maelewano yake, au sio?
Unaona? Yeah, kweli. Yeah. Yupo hoi. Kweli.
Sasa jana kulikuwa na birthday kwamba Isihaka Mtoro alikuwa na birthday, alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Watu wengi macho yao yalikuwa ni kwamba huyu mke mkubwa atazungumza nini, kwa sababu tulikuwa tunamuona Isihaka Mtoro analishana keki na huyu QueenDareen tu, lakini Sabra hakuonekana.
Kweli. QueenDareen. Hakuonekana.
Unaona? Na siku za hivi karibuni pia tuweza kukuletea taarifa kwamba Sabra bwana alikuwa na ujauzito na ule ujauzito QueenDareen akaja siku moja akamkejeli, akaposti ya kwenye mimba za Ruby sijui.
Kwenye mimba za Ruby. Yeah.
Unaona kwamba aliposti kamdori fulani hivi, yani huyu QueenDareen aliposti kamdori fulani kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story, alafu akasema kwamba haya sasa wale wenye mimba za Subrin sijui za Ruby Ring. Unaona sasa watu wakasema ah, jamani jamani jamani, yani QueenDareen unamdhihaki mwanamke mwenzio kweli?
Mwenzio kweli.
Mimba ni baraka. Unamdhihaki kweli? Watu wakaanza kusema kwamba hiyo yote ni kwa sababu QueenDareen yeye hazai.
Yeah.
Unaona sijui QueenDareen sijui nini, lakini QueenDareen hadi sasa hivi ana ujauzito. Kwa hiyo kuna watu wameaibika.
Muda wote kwa social media. Yeah.
Waliokuwa wanasema QueenDareen hazai, kuna watu wameaibika. Sasa baada ya hayo maneno kutapakaa, baadaye bwana ile mimba ya huyu Sabra ilikuja ikatoka.
Yeah.
Ilikuja ikaharibika. Kwa hiyo sasa watu wakaanza kusema aisee, pole sana. Yule huyu Sabra tukakuletea taarifa kwamba alikuwa anaimba, anasema jamani, yanayotokea yote ni mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu.
Alikuwa anaimba tarabu fulani hivi. Unajua tena wanawake wakipata msongo wa mawazo wanakimbilia kwenye tarabu.
Kimbia kwenye tarabu, anataka kuchamba, anawasha redio pale na anaweka matarabu ya kuzidi, na utanikoma leo hii wiki lazima uhame, vitu kama vile.
Unakuta tarabu, unaona? Kwa vitu kama hivyo, au sio? Sasa kwa kweli mambo yalikuwa ni mazito, mambo yalikuwa ni mengi sana. Sasa jana huyu Sabra baada ya kuona kwamba mume wake ambaye ni Isihaka na birthday, akaona wacha niandike maneno haya watu wayajue.
Kabisa.
Wacha niandike maneno haya watu wayajue. Akaposti picha ya huyo Isihaka na akaandika kwamba happy birthday mume wake. Happy birthday mume wake mwana Hawa.
Sawa sawa.
Sasa Hawa si ni huyu?
Ya, nani?
Hawa sio huyu?
Anataka huyo sema anataka ni Hawa, mwana Hawa, mwana kitu kama vile.
Mwana Hawa ni maana yake ni QueenDareen au Sabra?
Si ni Sabra huyo.
Lakini anakuwa kusema kwamba happy birthday mume wake mwana Hawa, happy birthday baba K.
Baba Kijacho.
Baba Kijacho. Baba Kijacho kwa nani?
Kwa QueenDareen.
Kwa QueenDareen. Huyu ni mke mwenza, anasema happy birthday baba Kijacho.
Yeah.
Akasema kwamba happy long achieve life Isihaka Mtoro. Mwenyezi Mungu azidi kukuweka katika misingi iliyo bora.
Kweli. Maneno ya busara hayo.
Mwenyezi Mungu akupe hitaji la moyo wako, kila lenye kukupa furaha wewe fanya tu.
Sawa sawa.
Unaona?
Yeah.
Anasema kila lenye kukupa furaha wewe fanya tu. Kama ni kuoa wewe oa.
Oa tu ili mradi upate furaha mume wangu.
Upate furaha mume wangu.
Da.
Anasema kwamba usijali watu wanaumia vipi, ili mradi linakupa furaha, wewe fanya tu.
Sawa sawa.
Ndo neno kubwa ninalokuambia leo. Happy birthday Baba K wetu.
Mapenzi unajua
Happy birthday Baba Kijacho wetu.
wetu, yani maana
Lakini huyu QueenDarleen anasemaga happy birthday mume wangu, mpeke yangu.
mume wangu. Unaona? Unajua bana, hapo ndo wanakuja kuonyesha wale watu ambao wanakubali ukiwenza, inabidi ukubali. Yaani hapo mwanamke kakubali kwa moyo wake wote kwamba mume wangu fanya kile kitu ambacho kinakupa furaha. Unaona kwamba hiki nikifanya kitanipa furaha, wewe fanya tu. Na usisikilize watu wanasema nini.
Kweli. Kweli.
Unaona? Kwa hata kuwa mwanamke kwa sababu aliona kwamba nilikuwa mke wa pili itakuwa ni furaha, itanipa furaha.
Kweli.
Wewe fanya tu mume wangu, unaona? Kwa usiogope, usisikize maneno ya watu.
Kweli, kweli. Siogope.
Kwa hiyo manake yani amekuwa kwa kweli amekuwa mwanamke wa kipekee, wa kitofauti sana.
Kweli.
Amekuwa yani unajua ni pako namhurumia kiukweli. Yaani pako namhurumia, unasema da, ni wachache sana wanawake ambao wanakuwa wapo hivi, wana mioyo za hivi kiukweli sana.
Kweli. Wachache sana ise. Sasa Isiaka Mtoro hapa akaja akamwambia kwamba shukrani sana mke wangu.
Anashukuru kwa ujumbe ule.
Ya, shukrani sana mke wangu. Sabra akaja akamwambia kwamba nakupenda sana.
Okay.
Una huyu hapa hivi anaitwa Pili Hamisi akaja akasema kwamba da, hii post imeniuma walai. Sabra una moyo wa kipekee walai. Mungu aendelee kukusimamia inshallah. Mwenyezi Mungu lile kwamba kila lililofungwa na wanadamu basi Mungu akalifungue kwa uwezo wake Allah. Nakupenda sana damu kubwa.
Kweli, yani kwa moyo ambao ameonyesha, yani lazima umuonee huruma kwanza.
Ya, huyu hapa Wema Memezi anasema kwamba mpaka anatetemeka ka nimemwagiwa maji jamani. Kama yani anasema kwamba mpaka anatetemeka ka yani kama nimemwagiwa maji jamani. Haya bwana Sabra, tuseme nini tena? Happy birthday Baba K wenu.
Watu wamekubali, yani alichokionyesha kimekuwa kitu cha tofauti sana yani.
Kwa anasema kwamba umri wako ni mdogo sana Sabra, lakini unakabili mambo makubwa mno mdogo wangu. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa kila lenye heri na wewe ni kioo kwa wingi. Anasema kwamba be humble and be strong.
Strong kweli kabisa.
Au sio?
Yeah.
Sabra akaja akasema kwamba amin, amin baby, we love you so much.
Okay.
Wanasema kwamba haya maneno mbona kama yanaandikwa kwa uchungu sana.
Maneno yanatia huruma kikweli, yanatia huruma ukiangalia, yani nashindwa hata kuongea kikweli.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba umeona jamani kaandika kwa uchungu mno. Kuna mwingine anasema kwamba nimegundua ila kwamba umegundua ila nampenda mno. Kuna mwingine anasema kwamba una uchungu sana, mume hajali kama wako wawili, anaposti vya mahaba upande mmoja tu, kwamba asipoposti yeye, kwamba anasema huyu ujumbe ni mzuri sana. Anasema kwamba ana uchungu sana Sabra kwa sababu mume wake hajali kwamba wako wawili, anaposti vya mahaba upande mmoja tu. Asipoposti yeye basi Queen ataposti, mume ataenda kushusha bonge la komenti lenye mahaba.
Taposti
Unaona, nimeumia kama nafanyiwa mimi vile. Nenda kwa Queen kajione manake kwa Queen Darleen, au sio?
kwenye akaunti ya Queen.
Ya, anasema kwamba yani hapa anasema kwamba huyu jamaa anaposti vya mahaba upande mmoja tu, lakini kwa upande mwingine anakausha, hajali yani.
Upande mmoja tu anakausha sana kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba huwezi amini mimi nalia hapa.
Inatia huruma kikweli, yani unajua unamhurumia.
Tia huruma sana.
Unajua kwa madada, unajua wenye mioyo ya kuku, yani kidogo tu machozi haya hapa ndoo nzima na anaanza kudekia ndani machozi tu.
Da, bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.